Haleluya. Safi kabisa. Wale samani ndugu zangu, mama na baba wa mtumishi wa Mungu, naomba hiki kipande hiki pa hapa pote hapa wabakia wachungaji labda. Ninaomba hapa waje wakae ndugu wa mtumishi wa Mungu hapo Sondaba, Pastor Ndaba. Simenielewa ndamani? We are the men of honor. Wale watumishi wa Mungu wa Pastor Sospeter Ndabaha, wale ambao wamekuja kwa ajili ya Pastor Sospeter Ndabaha, ninaomba tuje tukae mahali hapa kwa heshima kabisa. Labda kama unaona kukaa nyuma unasikia amani, tumeelewana, lakini kama hivyo na kuruhusu tuje tukae hapa tu kwa heshima kabisa. Na nyewe wajoli wa Bwana, naomba tuwaruhusu hao ndugu zetu, sawa? Ndio wenye tukio lao hapa mjini. Wale watumishi wazuri wa mtumishi wa Mungu Upendo Mwakiposa, kama sijakosea jina, ninaomba tuje tukae upande huu. Kama uko nyuma huko unasikia comfortable kukaa, sio shida. Nasema kwa sababu kama kutakuwa na matukio ya kuja na nini na nini, sitaki kukusumbua uanze kutoka huko nyuma na nini na nini. Naomba tuwashangilie watumishi wazuri wa Mungu, maana hao ndo Ah, haleluya. Mtumishi wa Mungu Ndabaha amefanya mambo mazuri sana. My brother. Nakufurahia bwana. Asante sana kwa kutukusanya. Hakika tulifanya kazi ya bidii sana, kazi ya heshima. Maana na mimi ni miongoni mwa watumishi wazuri wa Mungu ambao tumepambania hili kombe. Haleluya. Haleluya. Ndugu zangu, naomba mjisikie huru. Yaani sio sasa niko sio, tumeshamaliza ibada. Yaani hapa kimsingi ilipaswa muwe wenyewe. Tumeelewana vizuri eh? Yaani kama ibada sisi tumeshamaliza. Haleluya. Sema lazima familia yetu sisi ni watu wa vibe, tunapenda mambo kama haya. Ndio maana watu hawataki kuondoka. Haleluya. Upande wa Pastor Ndabaha naomba tuje tukae upande huu. Naomba tusaidiane upande wale wa Ndabaha, Sospeter Ndabaha. Sospeter kaa tu hapo mtumishi mzuri. Sospeter bin Ndabaha. Ehe. Safi kabisa. How do you feel, my brother? Haleluya. Haleluya. Sawa. Bwana mfungue. Sospeter Ndabaha na mtumishi wa Mungu, ninaomba muende kule nyuma. Tu mjibebe, muende kule nyuma. Binti yupo kwanza, maana sasa nikaanzisha afu kumbe binti hayupo. Yupo. Ah, safi kabisa. Upendo Mwakiposa. Si nimepatia? Ehe, nimeelewa sasa. Nimeelewa kabisa, safi kabisa. Watu wa Mbeya sisi hatuna mambo madogo. Haleluya. Haleluya. Sawa, tutulie kidogo, nataka niombe ili tuweze kufungua jambo hili. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya kutupa nafasi na neema hii tena kama familia hizi mbili kukutana mahali hapa kwa ajili ya jambo hili la baraka. Asante kwa ajili ya familia ya Upendo Mwakiposa, asante kwa ajili ya familia ya Sospeter Ndabaha. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni Bwana. Asante kwa sababu jambo hili ni wewe umelianzisha na wewe utalimaliza. Ninakuomba Roho wa Bwana uwe pamoja na sisi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa tukio hili, katika jina la Yesu, amen. Wow. Wow. Jambo la kwanza, kwa niaba ya baba yetu askofu mkuu wa makanisa ya Assembly of Believers Church, kwa kifupi ABC Global, ameniruhusu na amenipa mandate au agizo la kuweza kusimamia tukio hili lote mpaka linafanikiwa. Alipaswa kuwepo mahali hapa mtumishi wa Mungu Askofu Ibrahim Amasi, lakini kwa sababu ya ratiba ambazo anazo akanikaimisha majukumu mimi niweze kuyasimamia mambo haya, na hakika kila kitu kitaenda vizuri kwa utukufu wa Bwana Yesu katika jina la Yesu. Kila kitu kitaenda vizuri kwa utukufu wa Bwana Yesu katika jina la Yesu. Amen. Sasa ninaomba vijana wawili wa kiume mnisaidie, au siwezi kubeba sasa.
Safi, njoo hapa nani unisaidie. Rudisha kidogo hapa ili wale watumishi sogeza hapa kidogo niwe nyuma ili wale watu waje wakae hapo. Haleluya. Sawa. Ninaomba vijana wa kiume mnisaidie kunibebea mtu mmoja anaitwa Sospeter Ndabaa, na mbebe mzobe mzobe, muhakikishe mpaka anakuja mahali hapa katika jina la Yesu. Hakikisha anakuja amebebwa juu juu kwa juu. Vijana wa kiume hakikisha mnafanya hilo jambo. Hakikisha anafika hapa huyo mtumishi mzuri wa Mungu. Praise and worship, naomba mje mkae mahali hapa mnifanyie mambo mazuri. Haleluya. Haleluya. Subiri kwanza, subiri kwanza, praise watupigie biti kwanza. Praise, tupe nyimbo. Tupe nyimbo kidogo. Praise, mtupe nyimbo. Hii ndio raha ya kuwa na kanisa la vijana. Naomba mnipe nyimbo moja wakati watumishi wazuri wa Mungu wanakuja. Mabibi na mabwana, ninamleta kwenu mtumishi wa Mungu Sospeter Ndabaa, mtu ambaye ametukusanya mahali hapa tena.
Ananiongezea,
Haleluya! Nataka nisikie shangwe, watu wakipiga vigelegele. Twende, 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 twende.
ananiongezea baraka, naiona tofauti ya leo na jana.
Hey!
Ananiongezea baraka, ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu wa baraka.
Hey!
Ananiongezea,
Ananiongezea baraka
naiona tofauti ya leo.
ya leo na jana, ananiongezea baraka, naiona tofauti ya leo na jana.
Ananiongezea na jana,
Naomba mshushe, naomba mshushe.
ananiongezea baraka, naiona tofauti ya leo na jana. Ananiongezea baraka, ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu wa baraka.
Ananiongezea baraka
Naiona tofauti ya leo.
ya leo na jana, ananiongezea baraka
Ananiongezea, huyo ni Mungu, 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 Mungu.
ya leo na jana na jana. Da, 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 da.
Aya, aya.
Amen.
Ananijibu zaidi ya kile
Haleluya. Vijana wa kiume, kama amkuwa serious, wadada wanawapiga gepu. Na bahati mbaya jambo hili alirudiwi. Mrudi kwenye viti vyenu katika jina la Yesu. Haleluya. Sospeter, naomba utulie hapo mbele. Wewe tulia tu hapo, simama mahali hapo. Mtumishi wa Bwana nenda kakae pale, ndakuita. Ehe, tulia tu hapo mtumishi wa Bwana. Relax. Haleluya. Na kwa heshima na taadhima, ninatamani kuona binti yetu Upendo Mwakiposa anasogea hapa mbele, analetwa na wale wadada, hata wakaka mkitaka kuunga sio mbaya, mnajiunganisha nao pako katika jina la Yesu. Ninaomba nimlete kwenu Upendo Mwakiposa katika jina la Yesu.
yote umenitendea Bwana, ninayo furaha, ninasema asante Bwana, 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 ninayo furaha kwa yote umenitendea Bwana, ninayo furaha, ninasema asante Bwana, Bwana, Bwana,
Sijasikia vigelegele na shangwe.
ninayo furaha kwa yote
Au na wivu, au na wivu, au na wivu. Shangilia vigelegele na makofi tena kwa Bwana Yesu.
umenitendea Bwana, ninayo furaha.
Hey! Nimemwona binti amependeza, amependeza, amependeza.
Hallelujah, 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 hallelujah.
Hey!
Yesu, Yesu,
You see me dance, I dance like a winner man.
When you see me dance, I dance like a winner man.
Oh, when you see me dance, I dance like a winner man.
When you see me dance, I dance like a winner man.
Hey, winner.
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 Winner man.
Hey, winner. When you see me shout, I shout like a winner man.
When you see me shout, I shout like a winner man.
Oh, when you see me shout, I shout like a winner man.
When you see me shout, I shout like a winner man.
Amen. Shikilia Bwana Yesu kwa makofi mazuri tena. Wakati mabinti mnarudi kwenye vitu vyenu vya muujiza katika jina la Yesu. Haleluya! Mambo ni mazuri kweli kweli. Mambo ni mambo ni mambo ni mambo ni mambo. Haleluya! Wow. Wamependeza hawajapendeza? Wanaendana hawaendani?
Nana sana.
Nikiona aujibu, wewe ni mchawi. Hiyo roho mbaya na huo wivu, ukiendelea mbele kidogo utakuwa mchawi. Hata kama umekasirika kuona kuna muunganiko wa namna hii, ili watu wasijue kwamba umekasirika, shangilia katika jina la Yesu. Safi kabisa. Haleluya. Sawa. Amen. Haleluya. Sawa. Naomba utulivu kidogo. Kwa heshima na taadhima, ninaomba kupata mwakilishi mmoja. Wale mic naomba iwe sensitive ile mic nyingine. Nataka mic nyingine iko wapi? Aya, sawa. Safi kabisa. Sio huko. Ninaomba nipate mwakilishi kutoka upande wa Upendo Mwakiposa. Kuna maswali natamani kumuuliza kabla sijaendelea, nisije nikafungwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lazima nimuulize mbele ya mashahidi wengi, ili likitokea la kutokea ambalo halitatokea katika jina la Yesu. Hizi ni taratibu ambazo tunatakiwa tufanye kama taasisi, lakini pia kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtu yote ambaye ni mwakilishi yoyote yule ambaye anaweza kutuwakilisha, nimuulize maswali kadhaa. Naomba tu asimame popote alipo. Yoyote ambaye anaweza kusimama. Yoyote, yani anaweza, kuna maswali nataka nimuulize machache tu madogo. Hata basi usisimame tu mzee wangu. Mzee wangu nakufahamu, tulikuja kipindi kile tumekuja. Haleluya. Naomba umpekee mzee wangu hiyo mic. Ninaomba kufahamu majina yako na ni nani kwa Upendo Mwakiposa.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha mahali hapa.
Amen.
Ili kubariki ndoa ya watoto wetu. Mimi kwa jina naitwa Mkasote. Kwa upande mwingine mimi ndiye babu wa Upendo Mwakiposa.
Oh, wow. Amen. Okay.
Lakini kwa upande mwingine Sospeter ndio amenyang'anya mke wangu.
Sawa.
Lakini kwa sababu ni mimi ni mlezi na ni mzazi, nikamruhusu Sospeter mchukue.
Wow. Yesu ni Bwana.
Atusaidie wengi.
Sawa.
Karibu.
Baba Mwakiposa. Ninaomba nikuulize swali moja tu jepesi. Swali langu ni rahisi.
Karibu sana.
Unaweza kututhibitishia mbele ya umma wote kwamba mtumishi wa Mungu ndugu yetu Sospeter Ndabaha amefata taratibu za kimila na desturi za upande wenu, na kwa upande wenu mmekubali aendelee na mchakato huu na mchakato mwingine unaoendelea?
Ndio.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Haleluya! Ndoa tunayo, ndoa hatuna. Nashukuru mzee wangu. Naomba mpe maiki. Sawa. Wametuthibitishia kwamba tunaruhusiwa kufanyaje? Kuendelea. Haleluya. Sawa. Naomba maiki apewe mtumishi wa Mungu Pastor Jonas. Kwa sababu amen. Anayepewa maiki anapaswa kuwa ni mtu ambaye anafuatia kuoa na kuolewa katika jina la Yesu. Nataka binti mmoja ambaye, mbona mnaangalia vibaya? Ambaye hajawa engaged, haleluya, lakini kwa kweli wingu kama mkono hili hapa. Mmenielewa? Simama juu, utakuja kukaa upande huu ili utatusaidia kwa Mwakiposa. Usimame, yupo. Ehe, safi kabisa. Kabisa. Mnafeli wapi nyie? Haleluya. Kabla sijaendelea na hawa ndugu zetu, naomba niongee jambo moja. Watumishi wazuri wa Mungu, mambo haya tunayafanya namna hii waziwazi. Tunafata mchakato wa kwenda kwa wazazi na wazee, kwenda kulipa mahari, kwenda kuongea nao, kubageni na nini na nini. Hata kama tunaweza tusiwe na fedha yote ya kulipa kwa sababu hatununui mtoto, si ndio hivyo eh? Hata kama tukisema tumepeleka ng'ombe mmoja, ile kwamba wameturuhusu tuendelee na mchakato, ni mambo ya heshima na ni mambo ambayo yanapaswa kuenziwa. Tumeelewana vizuri? Hata Mungu hapingani na tamaduni ambazo hazipingani na neno lake. Tumeelewana vizuri? Ingewezekana kabisa Sospeter Ndaba akamdanganya binti wa watu, wakakubaliana, wazazi wakaja kushtuka binti ana mtoto, na binti akasema mimi nimeamua kwenda kujiozesha. Tungeweza kulaani, tungeweza kusema, ila huna cha kufanya. Kwani ni wangapi wanafanya hivi? Si ni wengi. So kinachofanyika mahali hapa ni moja kati ya namna ya kuonesha thamani, ulazima na umuhimu wa kufuata mchakato, kwa maana ya mchakato wa kimila na taratibu ambazo ziko sawasawa na neno la Mungu, lakini pia taratibu za kikanisa. Kwa nini? Kwa sababu tunaweza tukasema wameshalipa mahari, wachukuane tu wakaoane, lakini ni muhimu sana ndoa, muasisi na mwanzilishi wa kwanza wa ndoa sio tamaduni, sio mila, in fact sio wanadamu. Mwanzo 2 mstari wa 18 mpaka 25. Mstari wa 18 Mungu anasema, Mungu akasema si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Aliyesema si vyema sio Adamu, ni Mungu. Na kwa mara ya kwanza Mungu anaanzisha taasisi inayoitwa ndoa, sio kanisa, sio serikali. Taasisi inaitwa nini? Ndoa, kwamba ni taasisi ya muhimu kuliko taasisi zote ambazo unaweza kuzitaja hapa duniani. Haleluya. Kwa kama Mungu ndo muasisi wa ndoa, yeye ndo alisema si vyema mtu awe peke yake, yeye ndo aliyempa Adamu usingizi, yeye ndo aliyemleta Eva mbele ya Adamu, na Adamu akasema ni nyama katika nyama zake, nyama zangu, mifupa katika, yeye ndo aliyemleta. Maanake muasisi wa ndoa ni Mungu. Kama tunatamani kuwa na ndoa zisizo na changamoto, ndoa zisizo na vurugu za dunia hii, tuko kwenye kizazi ambacho kinadai ndoa ni kitu kibaya. Let me tell you something. Ndoa sio mbaya, wanadamu ndo wabaya. Mungu angejua ndoa ni mbaya asingeruhusu watu waoane. Tumeelewana vizuri? Kwani Mungu alishindwa kusema ndoa zisiwepo? Si angeweza, kwani tungemkatalia au? Lakini kama Mungu alisema ndoa iwepo, maanake ndoa ni kitu chema. Kama Mungu anasema si vyema mtu aoe peke yake, maanake ni vyema mtu aoe na kuolewa. Kwa lugha nyepesi, ukioa maanake umejiongeza, ni nyongeza, sio kutoa. Ukiolewa sio kutoa, ni nini? Nyongeza. Vijana oeni na kuolewa katika jina la Yesu. Na asije mtu yote akakwambia oh, ndoa sijui ni vita, ndoa ni kupigana. Ya kwake ndo mapigano na vita. Ndoa zetu sisi zinaongozwa na Yesu. Ndoa zetu sisi zimejengwa kwenye msingi wa neno sawasawa na Mathayo 7:24 mpaka 27, nyumba iliyojengwa juu ya mwamba, mafuriko Upepo na dhoruba zitaipiga, lakini itaendelea kusimama. Unataka kuwa na ndoa nzuri, usifate nini dunia inasema. Warumi 12 mstari wa 2, msifuatishe namna ya dunia hii, bali mfanywe upya kwa kugeuzwa nia zenu, ili myajue mapenzi ya Mungu yaliyo mema, makamilifu na ya kumpendeza. Kama tunataka kuwa na ndoa nzuri, ni lazima tufate kile ambacho neno la Mungu limesema kwa habari ya ndoa. Do you get what I'm saying? Mnanielewa? Kwa hiyo wanachokifanya ndugu zetu ni jambo la heshima, ni jambo la kupongezwa, ni jambo la kufuatwa na watu wote wanaotamani kuwa na ndoa njema. Na kama ambavyo baba ambaye ni babu wa mtumishi wa Mungu Mwakiposa ametuambia, kwa mujibu wa mila zao na desturi zao, mtumishi wa Mungu Sospeter amefata haki yote, na wao kwa moyo mweupe wanasema tunaruhusu binti yetu aende akaolewe naye. Na sisi kama kanisa, watumishi wazuri wa Mungu wote wamefata taratibu zote za kikanisa, na sisi tunawabariki. Na leo tunataka tutambulishe mbele za umma kwamba leo watu hao wameanza safari hii, wanaelekea ndoa na wataoana na ndoa yao itakuwa nzuri katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa sema hey. Naomba niwaulize tu hawa ndugu zangu kabla sija hapa wavalishane mapete manini, naomba niwaulize maswali. Mtume, hebu twende pale kwa mtumishi wa Mungu pale Sospeter Ndaba. Sasa ndugu yangu Pastor Sospeter bin Ndaba, haleluya. Sasa ndugu yangu, hebu bwana tuongee bwana. Hivi ilikuwaje ndugu yangu ukaenda kwa Mwakiposa? Yaani subiri kwanza. Kwa sababu unajua kwa sensa za Tanzania jamani, kwa sensa ya mwisho ambayo naijua mimi tulikuwa milioni 60 eh? Si ndio hivyo? Kama 60 ndio hivyo. Na kwa tuliambiwa wanawake ni wengi kuliko wanaume. Si ni kweli eh? Mzee wote ukazunguka, umezunguka ko. Nini kilikufanya ukaenda kwa Upendo Mwakiposa ukasema kwa kweli mimi nainua juu majeshi yote? Eh? Maana ndugu yangu nakujua wewe ni mtata apostle, mimi nimeitwa ikawaje? Hebu tuelezee ilikuwa yani nini umekiona kwa huyu dada ukasema kwa kweli hapa niko lazi niende Tukuyu ndani ndani, nitaruka hata migomba, lazima huyu mtoto nimpate. Huyu lazima nio, yani nitapigana vita vyote, hata waseme nini mimi nitapigana nao mpaka huyu. Ilikuwa yani huyu dada na nini? Hebu tuelezee hapo kidogo. Tuendelee kabla tujaendelea mambo mengine tujue. Karibu mtumishi wa Mungu.
Ya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, kwanza ni neema na upendeleo wa kipekee sana kufika hatua hii mimi pamoja na huyu binti. Bwana, ni mwaka jana, naweza nisimulie kwa dakika chache. Mwaka jana nimetoka pale Uyole kuchunga kanisa, nimeenda Ilomba pale kwenye utume. Si unajua sasa utume unao. Ehe. Tukafungua kanisa. Sasa pale mambo yalikuwa magumu. Mambo yalikuwa magumu sana, fanya shuhudia, fanya kila kitu. Ikafika point ambayo Mungu akaniambia kabisa, sasa mzee, wewe nenda mpaka mahali ambapo nitakuonyesha. Wewe kutumwa na Mungu kama Ibrahim. Anakuambia ondoke, ila akwambie nenda wapi.
Shika hiyo kodi, kutumwa na Mungu kama nani? Kama Ibrahim.
Sasa kuna kutoka kupiga hatua kwa imani. Mimi nikatoka sijui ninaenda wapi, sijui ninaenda. Actually nilitoka na vitu vyangu vyote na baa na vitu vingi vya kanisa nikamwachia mchungaji. Akasema wewe nenda navyo huyo, mimi naenda sijui naenda wapi, ila naenda mlimani mwezi mzima. Mwaka jana hiyo mwezi wa 6 kuingia mwezi wa 7. Naenda mlimani mwezi mzima. Okay, nilikuwa na rafiki yangu mmoja yuko maeneo ya Songwe. Nikasema sijui niende mlima Loleza, si mnaofahamu eh?
Tunaujua.
Nasikia kaka naenda, sijui niende huko nikae mwezi mzima. Nikasema ngoja niende ambapo kabisa huko hawanifahamu na siufahamu. So sijawahi kufika Songwe wala Tunduma wala Vwawa. So lakini nikakuwa convinced, nikamtafuta akanielekeza. Akasema kuna mlima mmoja bwana ule ukienda bwana kule kusa kuna mahema. Kwa hiyo nikachukua begi langu la nguo zangu. Kwa hiyo niliondoka na begi moja tu nikaenda mlimani. Nimeenda kule nimekaa siku ya kwanza. Kwanza hata mlima ni mtata kuupanda, nafikiri niwaonyesha wachungaji. Nikasema twende, wakakataa.
Mimi ndo nilikataa.
Upanda, mimi niliishia njiani begi.
Mimi sipendi shida.
Yaani napanda mlima begi nikasema sitafika nalo juu, nikalificha njiani. Nikachukua Biblia na notebook.
Nikaenda mpaka kule. Nilikuwa na mambo kadhaa nataka nimuulize Mungu. Jambo la kwanza ni hatima ya huduma yangu. Mimi ni engineer by profession, sijafeli. Nimegraduate mechatronics.
Kama una wivu piga makofi. Wachungaji sio watu waliofeli. Wachungaji ni watu walioitwa katika jina la Yesu. Ehe.
So lakini sijioni kwenye engineering. Jambo la pili, naona kuna trial and error nyingi kwenye mahusiano. Kitu ambacho mimi sikukitaka. Trial and error nyingi, yani kujaribu alafu unakukosea, kujaribu tena na kufanyaje. So I wanted, Mungu akanipa ufunuo. Alinifundisha kipindi niko pale Ilomba kwamba Adam hakuhitaji kuingia kwenye trial and error. Alikuwa ameascend kwa amepaa kiwango ambacho alikuwa akimwita huyu ni paka anakuwa ni paka. Nikamwambia Mungu nipe huo uwezo, nikimuona binti this time around anakuwa ndo huyo. Yaani nikimwambia hata sema ninaenda kujifikiria wala nini, kwa sababu mimi nimepanda viwango kama vya Adam. So nikaenda mlimani. Nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Siku ya tatu nikashuka, nikasema kuna begi niliacha njiani, sio wakaiba na nguo zote. Sasa nikashuka baada ya siku 30 sina kwa nashuka, nikalichukua begi nikarudi. Hiyo rafiki yangu ndo akanionyesha pia na eneo la kanisa. Kwa hiyo nilikuwa namwambia pia eneo la kanisa la kudumu ambalo vitu vingi naweza nikavioperate kwa utulivu.
Mtume, hebu summarize. Huyu dada ulipenda nini kwa huyu dada?
Sawa. Jambo la kwanza ambalo nilipenda kwa huyu dada, jambo la kwanza ni maturity alionayo.
Maturity ndo
ukomavu.
Aha. Ah, okay. Sawa. Aha. Tuendelee.
Ukomavu. So for the first time ninaonana naye, alikuja kupaona pale kanisani. Nilipenda namna ambavyo ni mimi ni mtu ambaye ninaweza nikamchallenge mtu, nikamstudy, nikajua huyu mtu bado anajitafuta.
Wanaume hiyo kodi unafanyaje?
Unaona?
Unatakiwa ufanyaje? Kumstudy mtu.
Kwa hiyo nilipenda ukomavu alionao na namna ambavyo anamtumikia Mungu. Lakini pia mimi ninajifahamu, ninajua aina ya mtu ambaye ninaweza nika cope up naye. Kwa namna ambavyo nilimuona na ile alamu ya ndani kwamba wakati sasa nikimuona tu nitamjua, na vitu kadhaa nikaviona nikasema hivi vitu as long as ni mtu sahihi.
Tupe kitu kimoja ambacho tuliona kaka. Mbona unataka kutuficha? Hutaki sisi tupate wake? Mbona tufanyia hivyo? Ukiachana na ukomavu, kitu ulikiona kingine hicho mbona ai kwa kweli usiwe huyu dada ndo mwenyewe. Sina waulizia maswali mazuri eh? Sawa. Hicho kimoja tu.
Anyway, yani moja kingine ambacho nilikuwa nataka, sikutaka sana watoto wangu niwape shida ya prayer point ya ndoa. Yaani niwe mke mzuri ambaye na watoto watakuwa wazuri. So nilitaka binti mzuri.
Haleluya! Alioa kwa ajili ya watoto wake. Ni wewe tu unaoa kwa ajili yako. Na kuangalia. Na kuangalia. Apostle, tunashukuru. Ninaomba apewe mic mtumishi wa Mungu hapa nijalie kibona. Haleluya. Sasa dada Mwakiposa, kuna lile jina la kule kijijini anaitwa nani? Hata kuna jina alisema bibi yule alisema jina. Mbona mnanifanyia hivyo? Yeah. Fanyia watu. Nani? Sansupa. Anyway, mtumishi wa Mungu Upendo Mwakiposa. Kwanza hongera kwa hii safari na siku njema ya baraka.
Asante.
Mimi kwa kweli nina furaha kwa sababu ni ndugu zangu. Nataka tu kujua jambo moja kutoka kwako. Huyu mtumishi wa Mungu amekuja anakuambia, bwana, mimi kwa kweli mimi nikikuangalia hivi naona kabisa kabisa wewe unafaa kuwa mke wangu. Wewe uliona nini kwa huyu ndugu? Msicheke. Yaani nini kwa sababu kuna wengine sasa mimi siwezi kuolewa na mchungaji, mimi mchungaji sitaki. Mwingine mimi sitaki si mtu mweusi, mwingine si mwekundu, kila mtu anaongea cha kwake. Wewe nini uliona ukasema kwa kweli mimi niko lazi niende hata Kigoma. Mimi nitaenda hata kwa miguu, ila huyu ndugu siwezi kumpoteza. Uliona nini kwa ndugu yetu? Karibu, uwanja ni wako.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Mimi ninapenda kumshukuru Mungu kwanza kwa sababu ametusaidia mpaka kufikia hatua hii.
Kwa namna moja ama nyingine niseme sisi ni wale ambao tumesaidiwa na Mungu mwenyewe. Kwa sababu hakuna namna tunaweza tukawa tuna maelezo ya kwetu yanayojitosheleza. Lakini mimi baada ya kukutana na mahusiano niliamua kutulia. Yaani mtumishi umesikia amesema alikutana na trial nyingi, alafu akamwambia Mungu sitamani kukosea tena. Hata mimi nilikutana na hicho kitu na nikamwambia Mungu, nikamwambia Mungu sitamani kukosea tena. Yaani nikamwambia Mungu hii ya mwisho sitamani kukosea tena. Na kipindi hicho niliamua kuelekeza akili zangu, ufahamu wangu na kila kinachonihusu kwa Mungu. Yaani sikutaka kutumia macho yangu wala vigezo vyangu, nilitaka Mungu anisaidie kutafuta. Baada ya kugundua
Wanawake, hiyo kodi mnaisikia, lakini naona mna, yani kama hamsikilizi hivi. Tuendelee dada.
Baada ya kugundua kwamba nimetafuta vya kwangu, nimeambulia patupu, nikaona hapa kilichobaki ni kumwomba Mungu anisaidie kutafuta. Siku moja nilikuwa nimeingia kazini night. Nikamwomba Mungu, nikamwambia Mungu naomba unisaidie namna ya kutoka ili niingie salama kwenye hili jambo pasipo kukosea. Ile siku Mungu alinipa neno. Mungu alinipa neno kutoka kwenye kitabu cha Isaya sura ya 34 mstari wa 16. Neno linasema anasema tafuteni katika neno la Bwana, yani imeandikwa. Hakuna atakayekosa kuwapo. Anasema wala hakuna atakayemkosa mwenzake. Anasema ni kwa sababu Mungu mwenyewe ameamuru, lakini Roho Mtakatifu ndo atakayeyakamilisha haya. Ile siku Roho Mtakatifu alinifundisha vitu vingi. Nikalisoma lile neno kwenye version tofauti. Kuna mahali nikagundua kwamba kupata mtu sahihi wa maisha ni amri ya Mungu, lakini nikagundua pia ni agizo la Mungu, lakini nikagundua pia ni ahadi ya Mungu. Nikasema kama ni agizo la Mungu,
Ni mwenyewe sio mwenyewe? Sawa, tuendelee Mwakiposa. Sasa Mwakiposa, wewe alipokufuata, tulia tulia. Tulia. Watu wanaolewa kwa mafunuo. Una maandiko ya kuolewa au unalingia tu rangi nyeupe na rangi nyeusi? Una maandiko? Chukua mafunuo hayo. Sasa samahani kwa taratibu kwanza. Wewe kijana watu walivyokufuata, kwa nini ulimkubali Ndabaa? Yaani kwa nini sio mtu mwingine? Yaani kwa nini ukasema kwa kweli baada ya vurugu zote lakini this is the one? Maana wanadai uking'atwa na nyoka unaogopa hadi nini? Majani. Kwa maelezo yako mwenyewe ni kwamba kama Ndabaa alivyopitia na wewe ulifanyeje? Ulipitia. Alivyokuja huyu kijana mwenye rangi ya uso unaong'aa, nini kilisema kwa kweli kwa huyu, huyu ndo mwenyewe? Nataka hiyo kitu, yani utuambie nini yani ulipenda kwa huyu ndugu yetu?
Uhakika wa kwamba ni yeye mwenyewe. Mimi baada ya kumwomba Bwana nilitulia. Baada ya kutulia nikapata taarifa kwamba kanisa la ABC linakuja kufunguliwa kule Songwe, kitu ambacho nilikuwa nakitamani tangu muda mrefu. Na sikujua kwamba ni lini. Baba aliwahi kuniahidi tu akasema tutakuja na huko. Kwa nilipata taarifa kwamba kuna mtumishi anakuja kwa ajili ya kuanzisha huduma kule. Na bahati nzuri yeye ndo alinitafuta. Apostle alinitafuta akaniambia, Mwakiposa nasikia huko Tunduma. Nikamwambia ndio. Akaniambia nataka kuja kuanza huduma huko Vwawa, akanielekeza. Alafu akaniambia kanisa tumeshapata eneo. Kwa hiyo mimi ilikuwa kiu yangu kuona ni eneo lipi ambalo huduma itaanza ili niende nikaone. Namshukuru Mungu nilikuwa mtu wa kwanza kabisa kwenda kuliona eneo la kanisa. Na hiyo siku ambayo nimeenda kuona eneo la kanisa, mimi kwanza nilimshangaa Mungu kwa nini amempa mtumishi wake kanisa ambalo yani ni kanisa kabisa limetimia. Nikamshukuru Mungu, wala kichwani kwangu sikuwa na wazo kwamba huyu ndiye kabisa. Nilikuwa najua kabisa huyu ni mtumishi wa Mungu na amekuja kwa ajili ya huduma huku. Akanipa tu ratiba kwamba tarehe 1 mwezi wa 8 tutaanza semina, tutakuwa na semina tarehe 1, tarehe 2 na tarehe 3. Mimi nataka kusema hivi kwamba Majira ya kitu kutokea, Mungu huwa anarahisisha sana mazingira. Kwa watu ambao wamefika Tunduma wanaweza wakaelewa umbali wa kutoka Tunduma mpaka Vwawa. Ni sehemu ambayo ni ndefu. Lakini Mungu alinipa wepesi, sio tu wepesi, Mungu alinipa nauli kiasi kwamba sikuwa na sababu yote ya kukosa kuhudhuria ile semina. Na nilikuwa ninahudhuria na mdogo wangu Beauty. Tukaenda semina siku ya kwanza, nakumbuka Apostle alifundisha kwa habari ya misingi ya ABC, akafundisha. Siku ya pili Apostle alifundisha utajiri uliopo ndani ya neno la Mungu. Na ile siku alipofundisha utajiri uliopo ndani ya neno la Mungu, akasema moja kati ya sifa ya neno la Mungu, likitumwa mahali linaenda kutimiza lilichotumwa, sawa sawa na Isaya 55:10. Anasema neno lake ni kama mvua ikiagizwa inaenda kutimiza ilichotumwa. Na Apostle akasema leo tutafanya kitu kimoja, tutalituma neno la Mungu. Yaani kwenye jambo lolote ambalo unatamani Mungu aonekane, tunalituma neno la Mungu.
Hapo tuendelee.
Akasema tunalituma neno la Mungu, alafu Jumapili kila mtu atarudi na majibu kwamba je, neno la Mungu ni kweli? Kwamba limeenda. Sasa ile siku kwanza tulikuwa watatu. Apostle alikuwa amekaa mbele kule anaomba. Mdogo wangu Beauty alikuwa amekaa upande wa kule, alafu mimi nilikuwa nimekaa upande wa huko. Kwa kila mtu alikuwa anaomba kivyake. Mimi nilimuomba Mungu neno moja. Nikamwambia Mungu, neno lako li hai. Na kitu chochote chenye uhai kina undergo movement. Kama linaweza likatembea kwenda mahali. Na nikamkumbusha Mungu, nikamwambia Mungu, ulinipa neno ukasema kwamba sitakosa kuwa na mume wangu, na kama nitapata kuwa na mume wangu, mimi sijui anapatikana wapi na anatokea wapi, ila ninalituma neno lako liende likamtafute popote alipo, alafu likifika kule ambapo yupo, likifika pale ambapo yupo, mimi nililiagiza neno la Mungu liende likafanye fujo, asitulie.
Hey! Ah! Hey! Hey! Haleluya. Kwa hiyo haleluya, mtume na utume wake akatumiwa neno, alafu wewe mtu anakuzingua hataki kuoa mwaka huu na umebaki tu hapo. Hatutakwambia kila kitu. Sasa Mwakiposa, naomba nisamalize kitu kimoja.
Amen.
Umeshatuma neno, kijana watu hajatulia. Alipokuja nini ulikipenda kwa Ndabaa? Ndio swali langu hilo.
Kitu ambacho nilikipenda kwa Ndabaa.
Vipi?
Alinyoka moja kwa moja. Na mimi nilimwambia Roho Mtakatifu, mimi sitaki mtu atakaye kuja kufanya majaribio tena. Nataka mtu atakaye kuja amenyoka moja kwa moja. Ile Jumapili kama ambavyo tulilituma neno, baada ya ibada kuisha, Apostle aliniandikia mimi message imenyoka, haina kipingamizi. Akanitumia ujumbe, akaniambia mimi ninatamani kukuoa, akanipa na sababu zake, akaniambia pamoja na kwamba huduma ni mpya na ndio inaanza, lakini hicho kitu kimenitesa wiki nzima sijatulia.
Chezea neno wewe.
Nikagundua huyu ni Roho Mtakatifu mwenyewe aliyemsumbua na amesema. Kwa sikuwa kichwani kwangu na nikafikirie sijui nikafanye nini. Pale pale Roho Mtakatifu akanipa namna ya kumjibu na mimi nikamjibu.
Kama huna hebu shangilia Bwana Yesu katika jina la Yesu. Okay. Haleluya. Haleluya. Yaani Bwana nashukuru. Rudi tu kule tumeshamaliza hiyo phase. I say. Haleluya. Sawa, ninashukuru kwa nitamani tuongee hivi kidogo at least watu wajifunze, sawa? Ndio lengo langu la kuuliza maswali, watu wafanyeje? Wajifunze. Mimi kibinafsi nimejifunza na mimi pia wamejifunza katika jina la Yesu. Sasa kwa mujibu wa taratibu zetu za huduma na taasisi yetu, tunapotaka kurasimisha uchumba tunakuwa na pete, sawa? Tunakuwa na pete ambayo mtumishi wa Mungu mwanaume anakuwa nayo. Unayo mzee? Au hujabeba?
Unaweza kuwa hujabeba, unakuwa nimesahau. Tukimbize boda chapo hapo nani? Mafiati. Umeibeba? Sawa. Kama umeibeba ninaiomba hiyo pete. Haleluya. Naomba nione. Fungua nione kwanza. Oh wow. Watu wenye maandiko na maufunuo kama hayo wanahitaji vitu vizuri. Au wenyewe mnaonaje? Sawa, nataka niweke wakfu. Hii pete imetengenezwa na mikono ya wanadamu. Na nataka niweke wakfu kwa ajili ya tukio hili ambalo tunafanya. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako Apostle Sospeter Ndaba na Upendo Mwakiposa. Pete hii imetengenezwa kwa mikono ya wanadamu na inawezekana hata vimenenewa vitu vingi, lakini kuanzia muda huu ninaiweka wakfu itumike kwa kazi ambayo imeamuliwa mahali hapa. Itatumika kama agano, itatumika kama ushahidi ya kwamba mtu huyu amemilikiwa na anajiandaa kwa ajili ya kuwa mke wa mtu. Kuanzia muda huu imetakaswa kwa damu ya mwana-kondoo katika jina la Yesu, amen. Okay. Sawa. Shika Apostle. Ninaomba uitoe hiyo pete. Kwa mujibu wa taasisi yetu sisi ABC Global duniani, mwanamke ndo anayepiga goti. Tumeelewana vizuri? Mwanamke ndiye anafanyaje? Ule uzungu wa kwamba sio mwanaume ndo apige goti, wewe sijui na kuomba. Yaani mtu tumeenda hadi kutoa mahali tunaomba nini? Kwa hiyo tulikuwa tunatoa mahali, tumeshatoa hadi mahali. Tumekufuata tukakwambia tunakupenda ukakubali. Tumeenda hadi nyumbani kwenu tumetoa na mali. Na kuomba nini hapa mbele za watu? Mmenielewa? Mwanamke ndo anapiga nini? Goti. Na anapiga goti kwa sababu ni ishara ya kwamba mimi niko submitted kwako wewe mwanaume. Enyi wake watiini waume zenu. Lile neno utii sio obedience, lile neno ni submissive. Yaani kuwa chini ya mamlaka ndo maana yake. Mmenisikia? Anapiga goti kuonesha kwamba niko chini ya mamlaka. Kuanzia leo mpaka utakaponioa na kwenye ndoa nitakuwa chini ya mamlaka yako. Wewe kama kiongozi wangu, wewe kama kichwa changu, nitakufuata kama unavyomfuata nani? Kristo. Kwa kwetu sisi mwanamke anapiga nini? Goti. Kama hautaki kupiga goti kafanye sehemu nyingine. Hapa mwanamke utapiga nini? Goti. Una mafundisho yako na falsafa zako na maandiko yako, ukija hapa unafanyaje? Unapiga goti katika jina la Yesu. Nisikie amina kubwa. Kwa maneno hayo mazuri, Upendo Mwakiposa, naomba upige goti. Sawa. Sospeter Bindaba, ninaomba Mwakiposa, naomba uinue mkono wako wa kushoto. Tulia na basi, yakwambia ushike tafadhali. Nisikilize ndugu yangu Ndaba, Sospeter Ndaba, huu mkono unaushika hapa kwenye kuvalisha pete. Mara ya pili utakaoruhusiwa kuushika ni siku ya kuvalisha pete ya harusi. Hapa katikati huruhusiwi kuushika. Utaruhusiwa kuushika kwa namna unavyotaka siku ukioa. Hapo hatakupangia. Nje ya hapo tulia. Hatutarajii kukuona uko na Upendo Mwakiposa uko barabarani unashikana mkono unasema eti kwa sababu sisi ni wachumba. Hiyo kitu haifanyi kazi. Unaruhusiwa kuushika huo mkono siku utakapoenda kuvalisha pete ya ndoa na siku ukioa. Hapa katikati tafadhali tusije tukakuona hata kwa bahati mbaya. Labda kama unaushika ni ile mnashikana kanisani za kusalimiana, ila nje hapo hapana. Na hata ukiweza hata kanisani msishikane, bado utakuwa hujatenda dhambi. Tangia hapo sio muda mrefu utaanza kuushika katika jina la Yesu. Amen. Naomba ushike huo mkono. Wakati huo naomba unisikize vizuri. Ukishika huo mkono utaanza kuingiza taratibu hiyo pete na utarudia maneno haya ambayo nitakwambia. Nitakapokuwa nasema amen, na utakuwa umemaliza kuingiza pete. Haleluya. Umenielewa? Anza kuingiza hiyo pete. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa zawadi hii ya mtumishi wako.
Shukuru Kwa zawadi hii ya mtumishi wako.
Mtaje jina.
Upendo Ephraim Mwakiposa.
Maana hii ni zawadi kutoka kwako.
Maana hii ni zawadi kutoka kwako.
Asante kwa baraka hii.
Asante kwa baraka hii.
Ninaipokea kwa moyo wa shukurani na kwa unyenyekevu kwa jina la Yesu.
Ninaipokea kwa moyo wa shukrani na kwa unyenyekevu Kwa jina la Yesu.
Mpendo wangu, taja jina lake.
Upendo wangu, Upendo Ephraim Mwakiposa.
Pokea pete hii.
Pokea pete hii.
Ninakutambulisha mbele za Mungu, mbele za wazazi na mbele ya kusanyiko hili ya kwamba wewe ni mchumba wangu halali katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Ninakutambulisha mbele za Mungu, mbele za wazazi na mbele ya kusanyiko hili ya kwamba wewe ni mchumba wangu halali katika jina la Baba, Mwana Na Roho Mtakatifu.
Amen. Haleluya. Sawa. Kama mna sadaka kuna nini? Nataka mpige magoti, nataka tuombe. Kama mlibeba sadaka yote, mlibeba sadaka ya sadaka, I mean, ya shukurani. Mmebeba? Sawa. Ninaomba mpige magoti hapo na sadaka yenu wote wawili. Sasa mpigaje kwa sababu ya nature ya nani? Sawa, kumbe naweza kugeuka. Sawa, that's wonderful. Pigeni tu magoti hapo. Watumishi wazuri wa Mungu, ninaomba mnyoshe mkono tuwaombee watumishi wazuri wa Mungu wanapoianza safari. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, asante kwa ajili ya mtumishi wako Sospeter Ndaba na Upendo Mwakiposa kwa hatua hii kubwa ya baraka ya uchumba. Bwana Yesu, kwa niaba ya mtumishi wako, masi wako, baba yetu Bishop Dickson Cornel Kabigumila, mimi kama mtumishi wako ninatangaza na ninaweka wakfu uchumba huu rasmi. Ninaiweka baraka ya Bwana na mkono wa Bwana uwe juu yao, ukawabebe na kuwasaidia kwenye kila hatua iliyo mbele yao kuelekea ndoa takatifu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, wape wepesi, wape kila wanachokihitaji, wape watu wa kuwabeba na kuwasaidia, wape kibali kwenye kila mchakato kuelekea ndoa, na kubwa zaidi, wape ndoa ya baraka na ushuhuda katika jina la Yesu. Amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri sana. Mnaweza kusimama. Haleluya. Haleluya. Sawa. Mlikuwa na zawadi labda nyie kama nyie? Aha, okay. Ninaomba wale mnaodai wachungaji sio romantiki, hapa ni wapi? Sawa, naomba umpatie Mwakiposa. Naona zawadi. Kama una haina shida, nataka tu tujue kama unayo ili nisije baadaye nika oh, wow. Mpatie, naomba picha zipigwe hapo. Wow. Piga picha vizuri. Haleluya. Meshapiga. Wow, that's good and glorious. Haleluya. Sawa, mkiwa hapo hapo, kuna watu ambao wana zawadi. Kuna wenye zawadi? Aha. Kama kuna, naomba kwanza nianze na ndugu kwanza. Yenyewe wa ABC tulieni kwanza kidogo. Maana vibe lenu nimeona kama nataka upande wa Sospeter Ndaba, kama kuna watu wana zawadi ya kumpa tafadhali karibu. Kama una zawadi. Hatukutangaza mje na zawadi, lakini ni kesi kama ulikuja nayo. Upande wa Mwakiposa kama mna zawadi tafadhali karibuni. Kama mnayo, kama hamna hauna shida. Hamjabeba. Eh? Naam. Kuna maelezo? Mnataka muongee au sijaelewa? Akuisemea? Amuisemee. Haina shida, ni masuala ya kuongea. Naomba mtu anayetaka kuja kuongea aje hapa aongee tu, wala hamna shida. Haleluya. Wow, mshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya familia ya baraka na
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu awabariki kwa jambo hili.
Amen.
Mtumishi wa Mungu ubarikiwe.
Amen.
Kwa niaba ya familia, mimi ni shangazi yake Pendo. Kama zawadi tumeiandaa kama familia, tutaikabidhi, wataona kupitia simu zao.
Wow. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Wakati huo ninaomba kama watu wa ABC mlikuwa na zawadi, kama mlijipanga, tafadhali ninaomba muilete hizo zawadi kama zipo. Kama hazipo tuendelee na jambo lingine. DJ, walete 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 walete.
Au hamna? Hamwezi kuwa hamna, mimi nawajua nyewe hamnaga jambo dogo. Mimi nimekaa na nyewe muda mrefu. Tukose hata chumvi hapa mjini, hata maparachichi? Hatuwezi we. Hata ndizi. Kwa kina Mwakiposa kuna ndizi sio mchezo. We. Haya, karibu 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 karibu.
Jesus is mine.
Hallelujah.
He's mine.
Mama mchungaji mbele kabisa, safi kabisa.
Forevermore.
Jesus is mine, oh mine, mine forevermore.
Aha.
Jesus is mine. He's mine. He's mine forevermore.
Jesus is mine, he's mine, mine forever. Jesus is mine, oh yeah.
Jesus is mine. He's mine.
Jesus is mine,
Jesus is mine. He's mine.
My Savior,
He's my Savior.
Nyie ni upande gani? Ni upande gani? Ah, rafiki zake. Rafiki upendo au nani? Aha! DJ, walete marafiki wa upendo, walete, walete, walete. Walete, walete, walete. Walete, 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 walete. Kama kuna mwingine ana zawadi ambaye hatujamtaja, tafadhali unaweza kukaribia katika jina la Yesu. Unaweza kukaribia katika jina la Yesu. Amen. Amen. Hallelujah. Wow, mambo ni mazuri, mambo ni mazuri katika jina la Yesu. Ninawasihi kwa huruma zake Mungu, masingle girls na masingle boys, fateni utaratibu, mambo ni mazuri katika jina la Yesu. Sawa, ninaomba mimi nipige picha nao, then tutapata wazazi wa mtumishi wa Mungu Apostle Sospeter Ndaba watapiga naye picha. Alafu upande huu kama mnataka mpige wote, kama mnataka wawakilishi ni nyie, tutapiga picha na binti yetu, lakini tutapiga picha na ndugu yetu pale. Then baada ya hapo mambo yatakuwa yanakaribia mwisho mwisho katika jina la Yesu. Sawa. Apostle, tulia kwanza kidogo. Safi kabisa. Sijui ni watenge na upendo wa Bwana. Njoo tukae katikati. Hawa hawajaoana hawa. Hawajaoana.